Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, kwaje bwana?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Mapema.
Tuko mapema kabisa, tumefika hapa Benjamin Mkapa. Sisi wananchi unajua hatuna baya. Kuja kuangalia falsafa ya gusa achia kimataifa. Maana kwenye nchi hapa tayari washaelewa, Tanzania bara na visiwani washajua gusa achia ni nini. Sasa tuna introduce hii falsafa kimataifa, Afrika nao waijue. Falsafa ya gusa achia twende kwao, ambapo kwa Kiingereza wanasema touch, release and attack. Kwa Kifaransa hapo mpaka niingie kwenye translator.
Mnaingia kwenye mchezo ambao ni mgumu kwa timu zote mbili. Ukiangalia TP Mazembe ni kama wanataka kuamkia hapa nao, kwa sababu kama watapoteza leo safari yao itakuwa ngumu zaidi. Hamuogopi kwamba kuona ni mechi ambayo itakuwa ya pande zote mbili?
Tunachoshukuru hii mechi imekuja wakati sahihi, wakati ambapo falsafa hii ya German Machine imeshaingia kwenye vichwa vya wachezaji. Mwanzoni of course kulikuwa na ugumu kidogo kwenye kuinject hii falsafa. Sasa wachezaji wameshaelewa, lakini pia fitness ya wachezaji imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kuendana na huu mfumo wa gusa achia twende kwao. Yaani huu mfumo unahitaji pasi tatu, mbili kufika golini. Kwa hiyo ina maana utimamu wa mwili wa wachezaji uko tayari kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu hapa mbele ya Mazembe.
Uhakika?
Uhakika leo. Kipindi cha kwanza tu. Hii German Machine nani?
Mwisho unakumbuka lakini uwanja huu? Al Hilal.
Ile of course ile
Au tunaishi kwenye historia kwa sababu Mazembe alikufa hapa.
Mazembe alikufa hapa.
Historia hiyo.
Of course zile mechi mbili kocha alikuwa mpya, wachezaji bado walikuwa hawajajipata. Unajua unapokuwa kocha mpya kuja kwenye timu mpya lazima kuna vitu viingie kwa wachezaji. Na ndio maana tulibadilisha mpaka fitness coach kwa ajili ya kuendana na huu mfumo. Sasa wakati huu tuko vizuri. Leo hapo kipindi cha kwanza tu uwanja utakuwa umeshainama, umekuwa bonde hivi.
Kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu sana?
Of course leo nasubiria kwa hamu sana kuona hat-trick ya kwanza ya Prince Dube kwenye kombe hili la CAF Champion. Of course leo naiona hat-trick ya kwanza ya Dube hapa mapema sana.
Hii klabu bingwa lakini.
Klabu bingwa, lakini Dube ashawaka. Dube aliwakia Kongo kule. Akaja akapiga tatu hapa, akapiga moja, akapiga moja. Sasa hivi yuko sawa na yule sheka mwenye mbavu hivi. Wa mtaa jirani hapa.
Kama mwenye mbavu.
Kilogramu 120 mwili wake unaambiwa. Lakini magoli matano. Sasa hivi Dube amewaka. Na huu mfumo umemkubali zaidi Dube huu. Kwa sababu mfumo hautaki kukaa nao nyingi, dribble nyingi, pasi mbili upo kwenye goli. Na Dube ndo mambo yake hayo. Ukimwekea anachungulia anaweka. Kwa hiyo alhamdulillah wamekuja wakati sahihi. 2025 tumeshawaka, wamekuta gari sasa liko mlimani afu breki imefeli. Kwa hiyo usikae mbele.
Oh, Yanga Afrika beki imefeli.
Gari yani Yanga Afrika kama gari liko mlimani, breki imefeli. Usikae mbele, utagongwa. Gusa achia hiyo.
Bana mtani kesho anacheza.
Lolote limkute. Lolote, nimesema lolote. Atachostahili kupata, atakachostahili apate. Kwa sababu wao si walicheka bwana mechi yetu ile ya Al Hilal hapa. Walicheka sana. Imba sana nyimbo ya Harmonize ile. Oh, Yanga hii unaifungaje? Lakini sasa hivi gari limewaka. Wanataka kuhama pale KMC.
Oh, Yanga German machine inatosha.
Hatari sana.
Haihitaji maboresho.
Yaani hii Yanga German Machine inatumia mfumo wa kasi sana. Yaani kasi yao kama unavyoona mwanga unavyosafiri. Na ndio maana kuna matukio mpaka uwekewe slow motion ya video ndio uyaone. Atokea kwa haraka sana. Sisi wenyewe mashabiki sasa hivi tunafanya push up na kukimbia ili kuendana na huu mfumo. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukashangilia goli la tatu, watu washapiga la nne huko. Mfumo unaenda kasi sana huu. Tukutane pale saa 10.
Saa 10.
Saa 10 pale mapema sana.
Unaziona ngapi? Ngapi unaziona?
Kipindi cha kwanza bao tatu. Mfumo huu unavyotaka.
Mbona kama mechi nyepesi unaichukulia hivi?
Mazembe leo ataonekana mzembe. Tanzania sisi tuna ule utaratibu kwamba tukiwafunga watu kutoka nje tunasema leo walikuwa unga bwana, hawakuwa kwenye fomu yao, tuandae vitu kama hivyo.
Kama mnyama aliyompiga mtu 7 hapa Oloya.
Sisi wenyewe tulimpiga hapa Close Daddy hapa. Oh, leo alikuwa unga. Kwa hiyo leo Mazembe ataonekana mzembe leo.
Kwa sababu kakutana na nani?
Kakutana na watu. Sisi tuna material ya Afcon hapa. Material ya Afcon. Sweeper keeper Diarra, goalkeeper Amari ameshafuzu. Tuna beki za Afcon mbili pale. Dickson Job Baka. Tuna kiungo wa Afcon undercover anamuita huyu. Zanzibar greatest Mudathir Yahaya, mzee wa penetration, mzee wa kufunga. Na juzi kwenye goli 5 alifunga. Alafu mbele kuna Prince anafunga anatabasamu. Anuni huyu. Tali tupu.
Anuni?
Hapo Musonda yuko benchi anasubiria kuingia. Afcon material zote hizo.
Hatari.
Bana, poa, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.